Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama amekaa na Jibril, akamuuliza Jibril, ya Jibril, kam laka min al-umr? Akamuuliza Jibril, una miaka mingapi wewe Jibril? Umri wako manake umeishi miaka mingapi? Jibril akamwambia, mimi sikushika hesabu ya umri wangu, lakini nitakupatia kiufupi tu. Akamwambia, hunaka najmun, kuna nyota, arahu, mimi huwa naiona ile nyota baada 70,000 am. Kuna nyota moja huiona kila baada ya miaka 70,000, kisha kuiona sioni tena mpaka baada ya miaka 70,000 mengine ndo niione tena. Ikipotea sioni tena mpaka baada ya miaka 70,000. Na hiyo kuiona kila baada ya miaka 70,000 mara moja huiona, nimeiona mara miaka 70,000. Tuko pamoja nafikiri. Nyota aiona kila baada ya miaka 70,000. Na amehesabu mara kwanza nimeiona imeenda, ikarudi tena baada ya miaka 70,000 akaiona tena mara ya pili, akahesabu mara ya tatu mpaka imefika mara miaka 70,000. Ni hesabu ambayo kwamba imepita kiasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ana dhalika najmu, hiyo nyota ni mimi.
Kwenye hadhara ya Maulidi jamaa akaeleza kisa cha ajabu sana, na sijui kwa nini wapenda kueleza visa kama hivi ajabu ajabu. Wasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja amuuliza Jibril, wewe umri wako una miaka mingapi wewe? Wewe ukitaka kujua hadithi maudhu iangalie vile ilivyo tu, imeketi kama paukwa pakawa. Sikiliza hapa, una miaka mingapi? Akamwambia mimi sijui miaka yangu, lakini kuna nyota kutoka mimi ni umbwe naiona, kisha ile nyota nikiona yapotea baada ya miaka 70,000 ndio naiona tena, na nimeiona mara, yani nimeiona kwa miaka 70,000. Sio nifahamu, yani ile miaka 70,000 ikipita naiona, yani nimeona mara 70,000, kila nikiona yapita miaka 70,000 kisha naiona tena miaka 70,000 kisha naona tena, nimeona mara 70,000. Sielewa, itakuwa mzee sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, uone ile nyota uiona? Ile mimi yule. Yani hamna. Nenda kaitafuta hiyo hadithi utakuta wanavyosema la asla lahu, haiko kokote katika jamaa wameitunga. Sheitan katika mashaitani ankaa akatunga hii hadithi, kisha jamaa ngeti basi ikikisa ukimwona yani utasema mashaallah azungumza kweli. Ona mi wallahi natamani siku moja ningekuwa ninakaa nikamsikia mtu aseme kama hivyo, mimi nitaka kuwaudhi, nitasema mbele yake mrongo, wallahi alazim, mbele za watu wote msikitini nitasema hivyo, wala sitojali. Wamsemezea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi hiki bwana, hawajali shekhi, ma yubalun salala. Hii mijitu sijui mijitu aina gani, sijui miji wanafunzi wa Dajjali hawa waje kuwadanganya Waislamu, uongo bwana. Sasa waona ukipinga huu uongo wao watachora picha kama wewe wataka kumshukisha daraja nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kweli. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sisi tumwambia huyu shekhe kwa huo uongo, ikiwa ulikuwa hujui basi simama uambie watu kile kisa ni cha uongo, mimi nimesema uongo. Lakini kama wafanya kusudi, chagua mahala pako kabisa pa moto wa Jahannam. Chagua kiti chako kabisa kule kwenye pembe ile nataka kukaa, wakaa ndani ya moto wa Jahannam huko. Wafikiria kumsemezea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa na kumsemezea yote? Hivi umwambie mtu kisa kama hiki wataka kumsilimisha, sasa atakuona wewe mjinga sana.
Kile kisa chenyewe cha piga kelele cha mwambie yule anayekieleza bwana uongo, kisa chenyewe hakikubali. Yani wajua kuna ile hadithi, na hii ni maudhu la asla lahu, haina asli katika vitabu vyovyote vya hadithi, lakini jamaa waeleza kama kweli. Turudi hapa, maana jamaa wana taabu sana, khurafi. Na hiki kisa ukawathibitishia kuwa ni uongo, na hivyo hivyo wewe utatukanwa tena matusi. Siku hizi wampanda kidogo kutukana babako mamako nani hivyo, yani wana adabu wao. Lakini wewe ukazungumza kusema huu ni uongo, wewe watukana mashekhe zetu bwana, watutukania mashekhe, sio? Wacha turudi hapa.